Bila shaka wote tunafahamu kwamba sasa hivi nchi yetu pamoja na mkoa wa Mwanza upo katika kampeni za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba siku ya tarehe 29. Sasa katika kipindi hiki yamekuwepo matukio mbalimbali ambayo pia tunaendelea kuyafuatilia, lakini tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ili kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinaendelea kwa usalama, kwa utulivu na kwa amani. Hata hivyo, siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza liliwakamata na hadi sasa linaendelea kuwahoji viongozi watano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ngazi ya wilaya kwa tuhuma za kuharibu mabango ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, ubunge na udiwani ambayo yamewekwa sehemu mbalimbali za jiji la Mwanza. Majina ya viongozi hao wanaoshikiliwa, majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Charles Marwa Chinchibela. Huyu ana umri wa miaka 50. Huyu ni mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Nyamagana na mkazi wa mtaa wa Temeke. Wa pili ni Marco Mutabuzi Christian, ana umri wa miaka 30, mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Nyamagana na mkazi wa Kwimba kata ya Igogo. Watatu ni Enoch Sanganya Mpaka, umri wake ni miaka 55, ni mwenyekiti wa CHADEMA kata ya Igogo na mkazi wa kata ya Jiwe. Wanne ni Salum Saif Libaba, miaka 33, katibu CHADEMA kata Mabatini na mkazi wa Mabatini. Watano ni Dionis Edward Leons, miaka 33, mwenyekiti wa CHADEMA kata ya Igogo na mkazi wa huko huko Igogo. Watuhumiwa hawa wote wamekamatwa siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2025, majira ya saa 8 mchana kwenye walikamatiwa maeneo tofauti ambapo wanaendelea kuhojiwa kutokana na kuratibu mipango ya kuchana mabango ya wagombea wa CCM kwa ngazi ya diwani, ubunge na mgombea wa urais. Bila shaka mmeona vyama mbalimbali vimeweka mabango yao kule barabarani, mabango yanayonadi wagombea kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa yale mabango kwa mujibu wa sheria yakiwekwa kule ni kosa kuyabandua au kuyafanyia hujuma ya aina yote. Kwa hiyo wanashikiliwa na wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma hizo.